Tunao uzima tele kwa sababu ya kifo cha Yesu. Yesu alipoteseka msalabani, wakati wamweka kaburini, walijua wamemaliza ishu, kumbe hawakujua huo ulikuwa mwanzo wa kumpandisha viwango. Alipotoka kaburini, alitoka akiwa na mamlaka kamili, akasema imekwisha, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Ana mamlaka ya kubadilisha mambo, ana mamlaka ya kutengeneza vitu. Ukiamini leo, uzima utaingia kwako. Na mchana wa leo uzima ukutembelee, na mchana wa leo Mungu akuponye, na mchana wa leo Mungu abadilishe maisha yako, na mchana wa leo Bwana akafanye jambo ndani yako. Yuko Mungu awezaye kuokoa na kutangazia uzima wako, sio wakati wa kulia tena. Yuko Mungu awezaye kuokoa maisha yako, haijalishi changamoto uliyo nayo. Yeye aliinuliwa kusudi kila atakayemtazama yeye awe na uzima, tena uzima tele, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kurejesha uzima maishani mwetu. Hivi usiogope. 8 na mstari wa 9. Hesabu 21 8 na mstari wa 9.
Nasema, Bwana akamwambia Musa,
Inasemaje? Sikiliza sauti ya Bwana Mungu anamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba,
jifanyie nyoka wa shaba
ukaiweke juu ya mti,
ukaiweke juu ya mti,
na itakuwa kila mtu aliyeumwa
na itakuwa kila mtu aliyeumwa
aitazamapo ataishi.
aitazamapo ataishi.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Musa akafanya nyoka ya shaba,
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti,
akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu,
ikiwa nyoka amemuuma mtu,
alipoitazama ile nyoka ya shaba
alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
akaishi.